Common TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Saa 7 na dakika zake 3 au 4, saa 7 hii tayari mashabiki wa klabu ya Simba tayari wameshaingia uwanjani. Naweza nikakiri au nikasema ni takriban nusu ya mashabiki tayari wameshaingia uwanjani majira ya saa 7, na huu mstari ambao wewe unauona hapa unakaribia, nikwambie tu umeanza kabisa barabara ambayo inatoka Mbezi inaenda Mbagala au Mbezi kuelekea wapi. Hao wote ni mashabiki ambao wamekuja, lakini miongoni mwa swali ambalo watu wengi wanajiuliza ni kwamba je, kama hivi ni Simba Day na hii Simba ambao wao wanaiona ni Simba ambayo haijapata mafanikio kwa muda mrefu, vipi ikiwa imepata mafanikio? Idadi ni kubwa kweli kweli, mashabiki wamejitokeza kwa wingi na mambo yanaendelea kuwa vizuri kabisa. Sasa mimi wacha nizungumze na baadhi ya mashabiki ambao wapo kwenye foleni ili tuweze kujua nini kinaendelea na mwitikio wao upoje. Moja kwa moja nisibague wala nisichague. Dada, mambo?
Poa.
Kwema?
Kwema, habari?
Nini kimekusukuma mpaka kuja mapema hivi?
Vibe kama lote huko ndani.
Vibe. Ni mchezaji gani unatamani kwenda kumuona leo?
Kapombe.
Kapombe. Umemiss Kapombe.
Nimemiss sana.
Usajili mpya?
Utaenda kuona huko ndani.
Utaenda kuona huko ndani. Umetokea wapi?
Kigamboni.
Kigamboni. Ukaona bora uwai.
Nikaona bora niwahi nisichelewe.
Bwana, hongera sana.
Asante.
Bwana, miongoni mwa washikaji wengine ambao wako hapa kwenye foleni ni mwanangu hapa kala jezi ya Manchester United. Bwana, kwema? We ni mnyama?
Mnyama.
Mnyama kabisa.
Kabisa.
Nini kimekusukuma ukawahi mapema kiasi hichi?
Mapema yote kuja kumuona Maema tu.
Kumuona?
Maema.
Umekuja kumuona Maema?
Ya.
Ni furaha kiasi gani kuona leo?
Baya mno, ni furaha hatari.
Leo ni furaha.
Haielezeki.
Leo ni sikukuu.
Sikukuu kubwa sana.
Bwana, nikuache uendelee na mambo yako.
Haina shida, haina shida.
Bwana, hao ni baadhi tu ya mashabiki ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kuweka jambo liweze kwenda vizuri, lakini wanasema kijiji bila wazee si kijiji, ni uuni. Kijiji bila wazee sio kijiji, ni uuni. Kaona sio mbaya. Acha nizungumze na mama yangu hapa. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Si jambo, kwema?
Kwema, za kazi?
Nzuri. Bwana, naona Simba imekuaisha.
Simba sana, Simba kama yenyewe.
Kuna namna yoyote unadhani tamasha hili tunaweza tukaliita tamasha bora?
Hili tamasha bora kuliko yaliyopita.
Kwa nini?
Unaona vibe kama lote.
Mama, unatokea sehemu gani?
Natokea Morogoro, Kingolowila.
Morogoro mpaka hapa. Ulitegemea haya ambayo unayaona?
Haya, nilijua tu nitayakuta.
Ulijua tu?
Nilijua nitayakuta.
Ni mchezaji gani unatamani kumuona?
Yaani kuna wachezaji wengi wageni. Lakini natamani wote niwaone, nawapenda.
Bwana, nikuache uhai.
Asante mwanangu.
Bwana, kama unavyoona ametumia advantage. Lile gepo ambalo lilikuwa limesimama watu wameliwahi kulifunga. Kwa hakika wamependeza kweli kweli bwana. Na kwa hakika watu wamekuja kufanya jambo lao. Hawa ni wekundu wa Msimbazi wenye jita Simba Sports Club. Watu wamekuja na familia zao, wamekuja na ndugu zao. Ukiona ubaya ubwela mpaka kwa watoto wamependeza kweli kweli. Wazazi wameona leo ni kama sikukuu vile. Mzazi na mtoto kuonyesha kwamba leo ni sikukuu kweli kweli. Basi na shaka mtazamaji unaburudika kuona wana Simba wameamua kufanya jambo lao. Burudani kweli kweli. Bwana, kwema?
Kwema.
Mbona una furaha sana?
Leo ni siku ya Simba Day. Ni siku ya kutambulisha wachezaji wetu. Ni siku ya furaha kwa wana Simba. Ni siku ya furaha kwa Watanzania wote. Uwanja kama tulivyojaza tangu juzi. Kwa hiyo tuna amani na furaha zote kwa sababu tuna uhakika na tunakacho kwenda kufanya na tuna uhakika kwa ajili ya usajili wetu.
Unatamani kwenda kumuona mchezaji gani sana leo?
Kuna mwamba mmoja hivi anaitwa Soa, huyo baba ni balaa. Yaani huyo ukimwachia nafasi kidogo umejichanganya. Kuna mwamba mwingine unakutana anaitwa Didier Gomes, mchezaji kutoka Wydad. Huyo baba ni balaa. Taifa Stars wenyewe wanamjua kwamba ile striker ni ya magoli kweli kweli. Baba ni wachezaji wengi sana. Kuna mwingine anaitwa Elie Mpanzu. Huyo baba
Umemisi.
Weka mbali sana na wale Vyura FC wanamjua. Wanamjua na timu hii tumerudi. Yule Bablai, kuna mwamba mmoja hivi anaitwa Bi Bablai. Huyo baba tumemuingiza sasa hivi kazini.
Karudi mama wa kazi.
Mama wa kazi amerudi. Kwa hiyo sasa hivi hatutaki masiara. Yaani tupo kwenye kuenjoy, tupo kwenye kufuraha, tupo kwenye kilele cha tabasamu na furaha. Kwa hiyo baba, nakwambia ni uhakika.
Bwana, shukrani sana.
Asante pia.
Bwana, nilikwambia ni mashabiki wa klabu ya Simba hawa wanaendelea kuingia ndani. Watu wengine wanaona sio kazi, wanaamua kuja na familia zao, kuja na watu wao. Wako wamekamilika kweli kweli. Watu wamejikamilisha kweli kweli kama ambavyo naona. Watu wanatumia nafasi hii kupata kile ambacho wao wanakitaka. Kwa hakika ni burudani na kwa hakika ni furaha kweli kweli.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.